Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada sasa ya huyu meneja wa Wema Sepetu bwana kuwa ametoa taarifa kwamba tayari bwana kesi iko mahakamani na wameshafungua tayari, wameshafungua kesi ili Irene Uwoya na Aristote waweze kumlipa Wema Sepetu.
Yep. Mm.
Na meneja anasema kwamba Irene Uwoya na be involved kwa sababu wametoka tu safari, kituo cha kwanza wakafanya interview na kuanza kumwongelea Wema Sepetu.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba wenda walikuwa na discuss kwa pamoja, lakini pia anadai kwamba yule ni mtu wa karibu wa Irene Uwoya.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake huyu tukishamweka ndani lazima Irene Uwoya pia atakuja kusaidia, maana yake watatupatia hela kwa sababu wenyewe ni matajiri na sisi ni masikini.
Kwa maana yake target yake kubwa ni pesa.
Kwa sababu anasema kwamba hivi kama sisi wametucheka hatuna pesa, wacha tufungue kesi watulipe ili na sisi tupate pesa ya mtaji.
Mm.
Msanii wangu apate pesa ya mtaji, msanii wangu apate pesa ya kununua Range Rover, Range.
Mm. Lakini kwani sheria inawezekana nasema kwamba unajipangia pesa ya kulipa au ni unakuta labda kumtukana mtu mtandaoni gharama yake faini yake ni hii.
Faini yake ni kumzalisha mtu mitandaoni.
Mm.
Faini yake ipo, tutawaletea, na kifungo pia kipo.
Okay. Sawa.
Ni pesa ya kawaida sana,
Kwa maana yake sasa kama labda kama ukihisi labda unajua unaweza kusema kama nimemshtaki mimi, kama Harmonize kusema kwamba mtalipa mabilioni kwa sababu brand yangu nimetengeneza kwa muda mrefu sana, mtalipa mabilioni kwa kunitukana na kunidhalilisha.
ni mabilioni ya pesa.
Hapo unajikuta
Sheria zipo, huwezi uka exceed kiwango cha pesa ambacho
sheria ambayo imesema kwamba kama ni milioni 10 au kifungo cha miaka 3 au vyote kwa pamoja.
kwa sababu kila kesi unayoipeleka ipo.
Ipo kwamba amemtukana mtandaoni, faini yake waga ni 30,000. Sasa kama ukilipa kwa mfano, natolea mfano jamani, sio 30,000, sasa 30,000 mfano tu 30,000 na usumbufu jumla inakuwa 80,000.
Mfano
Unasema sasa mchongo gani huu sasa jamani?
meneja anasema hivi, tusikilize kwa ufupi kwa sababu tumeshawaletea interview. Tunataka tu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Mungu nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa, I'm sure atamdhamini Aristote na yeye amlipe angalau msanii wangu.
Unaona? Kwa maana yake target yake ni kwamba pia amkomoe Irene Uwoya.
Irene Uwoya msanii wake pia apate pesa. Sasa maana yake hii sio kama inakuja kuleta tafulani, inakuja kuleta taharuki, yani tena mabifu yanaweza kuja tena kwanza kutengenezwa. Kwa sababu kama huyu ni manager, maana yake yuko chini ya anasawa anamsimamia Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu kwanza akasema kwamba tuache, achana nao tu kwa sababu Irene hivi na hivi
Achana. Na maana yake hapa hivi itasababisha ukosefu tena kati ya Uwoya na Wema Sepetu.
na Wema Sepetu. Ya, na watu wengine pia ambao wanampenda Uwoya watasema kwamba sasa huyu kweli mbona ameomba na msamaha afu Uwoya usiku wa chochote tena, mbona sana anafanyia hivi, yani mbona Wema tena amefikia hii hatua?
Hatari. Sasa kwamba tumemkimbiza mzee wa vikao mchana kutwa, kumbe hadi usiku mambo yanaendelea. Kwa sababu kwamba meneja mwenye hana busara mara mia hata Mwijaku. Kwamba meneja mwenye hana busara mara mia hata Mwijaku.
Mara mia, okay. Kwamba bora mwenzake.
Kwamba walau Mwijaku.
Kwa sababu hapa inaonekana kidogo hajatumia busara. Okay.
Huyo ameingia sasa kwamba lakini hajatukanwa kusema ukweli, maskini. Mbona watu mnakuwa hivi wakati mna bull Diamond kila siku huwa haongei? Anasema mwacheni Aristote bwana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kichwa cha habari cha kesi kinaitwaje?
Udhalilishaji mtandaoni.
Kwa sababu kwamba Wema naye kiki tu. Mbona ukiwa star kusema ni kawaida sana.
Okay.
Umeingia saa kwamba njaa ya Januari hiyo jamani, wanataka wakule hela za Uwoya. Kwa sababu kwamba Juma wewe naye ni wale wale. Umeingia saa kwamba unamtetea nini huyo Uwoya wakati mara kibao watu wanatukanwa kisa yeye. Acha njaa. Kwa sababu kwamba kaongea ukweli bwana, kwani Aristote kamtusi Wema?
Aristote, kuna mtu PSK jana aliweza kuandika kwamba umekosea sana, lakini tena akaja nikamwona tena ana comment kwa ile anasema kwamba umeongea ukweli sana Aristote, ameshaishiwa huyo. Kwa maana yake kuna watu wanasupport kama ni ukweli kwamba kaishiwa, lakini sasa ile kitendo cha kumuongea sasa umeishiwa ndio kidogo na inamuumiza. Sawa, nimeishiwa ni mimi, ni maisha yangu, sio wewe. Aristote niache. Mambo ni mengi sana.
Kwa sababu kwamba huyu Aristote arudishwe Kongo tu jamani. Ashaanza kumaliza ameshaanza kumliza last born wa taifa.
Kwa sababu kwamba huyu manager still anafeli, bado hajajua mambo ya social media. Hebu afungue kichwa aanze kutafuta contracts zitakazompa pesa Wema, sio huku kwenye vituo vya polisi. Anasema damn, come on, jifunze basi huko wakina Kim Kardashian, Kanye West na wengine huko Ulaya, maana kwenye social media showbiz ni nini? Anasema kwamba how you can turn content into profit.
Okay.
Jifunze kutoka huko na
Kwa maanake kimbia mahakamani.
sio kukimbia mahakamani.
Kwa maanake tafuta namna yote ya kupata mikataba na msanii wako aweze kwenda mbali zaidi kipesa, na sio kwa issue ndogo kama hizi. Yenyewe ndio kachukulia ndogo, lakini wana msanii wake huenda anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya hizi issue.
Imemuaffect kiasi gani Wema Sepetu?
Anashindwa, si labda siku ya jana alikuwa na mpango kwenda sehemu kufanya kazi, akasema kwamba siko sawa, alafu yule ndo anasimamia, ni yeye ndo biashara yao, yani tukafanya hii kazi wapate maisha, alafu msanii wake anasema kwamba niko vibaya kwa sababu ya hiki. Na kweli ukiangalia kila mtu anakuwa anaongea anaongea anaongea, watu wamemtag sana mshikaji kwamba wachukue hatua, wafanye maamuzi, na of course na wenyewe wakasema kwamba acha tuishughulikie hili swala.
Wasa kwamba bora afungwe tu ili next time aogope kutukana watu mitandaoni. Wasa kwamba sikutishe bwana, mbona Mondi yupo kila siku anatukanwa. Wasa kwamba watununulie gari kabisa cause hatuna pesa sisi timu Wema.
Of course kama Mondi angeamua kuwa anawafunga watu, ingekuwa ni hatari sana. Na watu kina mfano DC Mwijaku na Mwambino hana kitu. Mara ni mchawi. Sasa yani unajua, yani ukisema kwamba kila kitu kila mtu pambane naye, unajikuta unatengeneza tena uhasama mkubwa sana. Yaani badala ya kusema kwamba mimi niweka mambo sawa, lakini kumbe unajikuta unatengeneza uadui mkubwa mno.
Alafu pia kwa hao wasanii wasipoongelewa kwao ni hasara.
Yeah. Sema tu ndio hivyo, watu wanasema kwamba situation tu pia labda kama kweli, kwa mfano tulikuwa tunasema jana, wewe na Wema ni sana mtu unasema kwamba kweli unauma. Yaani Wema labda kaambiwa kitu chini akajikuta jamaa anachokiongea ni kweli, lakini nipo kwamba anachokiongea ni ukweli.
Mimi silikugusia hiyo.
Yaani unajikuta anaanza kulia kulingana na moments alizokuwa anaishi zamani, alafu jumlisha jamani anaendelea kunizalilisha tena.
Alafu leo watu wanamsema.
Yaani sababu yani tayari sana ise. Kwa hiyo manager ameamua kufanya kazi, asimuone bosi wake anaendelea kulia kila siku. Acha tufanye kazi. Tuone huyu naye anatulipa shilingi ngapi. Ni hatari sana.
Huyu mwingine sasa kwamba hivi wewe hujawahi kukosea. Unakumbuka interview mliyofanya mkamwongelea Lulu au umesahau? Lulu hakuumia. Wema anampenda tena sana tu, ila nyie watu wake wa karibu ndo mnampotosha. Sasa Irene Uwoya yeye anaingiaje kwenye hiyo kesi? Ina maana timu Wema tunapochambaga watu tena unakuta mtu tunamtusi kabisa matusi machafu haswa. Unataka kutuambia huwa tunatumwa na Wema Sepetu? Anasema ingawa mimi upuuzi huo nilishagaacha kitambo sana. Bestizo, fanya kazi ndo zitawaheshimisha bwana. Sinaga nidhamu ya uoga na unafiki mimi kwa mtu yoyote. Mimi ni timu Wema.
Sawa? Serious.